Nani? Kwa mara nyingine tena tena tena. Ofisi yangu hiyo. Ina mwanangu vile demo pale nimekaa naye pale kwenye daladala pale kwenye kituo cha daladala kwa mkali. Da, nimerusha skwaga hajanipa majibu. Amesema atanitumia majibu kwenye message, ngoja tuone. Ngoja nijipange pange faster faster hapa. Leo naombea Mungu kuwa na upepo wa wateja bwana, nipige hela.
Naona umemaliza kuoga.
Jamani ndiyo.
Njoo sasa kitandani hapo, mbona uko mbali hivyo?
Mimi nakuogopa.
Acha mambo bwana, mbona unajifanya uelewe hayo mambo? Unataka kuwa kama mtoto mdogo na wewe? Njoo bwana.
Nakuogopa bana.
Sio hivyo bwana, acha hivyo. Afu mtoto mzuri wewe.
Mimi nakuogopa bana, acha hivyo.
Usiogope, usiogope. Ngoja tujaribu, ngoja tujaribu hapa sawa? Tujaribu kukisi hapa sawa?
Haya sawa, ngoja tuone kama tutaweza. Naomba unipe information nzima. Nafikiri utakuwa ushamaliza upelelezi niliokupatia, si ndio? Ye, ndio bosi, nishamaliza kila kitu na taarifa zote, ngoja tu nikupatie. Aha, nipe kabisa, nipe mwanangu, nipe. Nipe hizo taarifa mtoto wangu, nipe. Yule binti ni anafanya kazi saluni na najua anapoishi tayari, na kwa taarifa kamili ni kwamba hata hiyo saluni alifunguliwa na bosi wetu Bampala, na kitu kingine ni kwamba mpaka sasa hivi ashamnunulia gari jipya. Yaani ni kwa sasa hivi yani bosi kakamatika, yani hajielewi kabisa. Hey, mbona yale hatari sasa kwa tajiri yetu jamani, bosi huyu tunafanyeje sasa hapa? Yaani madam ndo hivyo. Yaani ndo hivyo, hata mimi mwenyewe nilishangaa, yaani mtu mwenye elimu yake na ana familia anaongozwa na vibinti vidogo vidogo ambapo mpaka hata mimi navizidi umri. Kingine madam ni kwamba yule binti hana wazazi, inasadikika alivyokuwa mdogo alipotea akiwa na wazazi wake kwenye masikukuu haya, wakapishana na wazazi wao, na mzazi wake inasemekana alikuwa ni mfanyabiashara tu mkubwa hapa mjini. Sasa yeye alipopoteleana wakawa wameenda kwenye kumtunza, wamemtunza mpaka sasa amejitegemea, kwa mpaka sasa hivi na yeye anatafuta wazazi wake. Aha, yani alikuwa na wazazi kabisa, alipokuwa na mdogo ndo hizo siku kwenye siku za masherehe wakatoka na wazazi, akawa amepishana na wazazi wake, akawa amepotea, akaenda kulelewa, si ndio? Na Wasamaria wema, si ndio? Ndio, iko hivyo bosi. Kwa hiyo yule binti yule hana wazazi na hajui kama bado wapo au hawapo, maana alikuwa bado ni mdogo na miaka 3. Safi sana, asante kwa kazi yako uliofanya, nashukuru. Sawa bosi, mimi sasa niko ofisini naendelea na kazi huku. Okay, we endelea na kazi sasa, kesho kutwa utanipeleka hapo saluni kwake, sawa? I say, hiki nachofikiria kisije kikao chenyewe. Itakuwa tatizo kubwa sana ikiwa kama ndo nafikiria ikiwa hivyo. Maana huyu mkurugenzi wetu Bampala ashawahi kunipa hadithi ya hivi hivi, habari ya hivi hivi. Ngoja kwanza nitamwona huyo binti na yeye nimsikilize, ukute ni yeye. Nimemkumbuka mwanangu kwa kweli jamani, mtoto wangu alipotea ndo akiwa na miaka 3, leo nimejikuta nimemkumbuka sana jamani. Ana sijui huko aliko na hali gani jamani.
Binti yangu wa kwanza jamani, binti yangu wa kwanza jamani, ningekuwa na binti mkubwa mimi sasa hivi. Jamani, jamani, Mungu kwa nini kunipatia mtoto akaenda kuwa kwangu jamani, ukaninyang'anya jamani, binti yangu. Ana sijui anaishi na nani, sijui yuko hai. Ah, inaniumiza sana nikikumbuka hili swala.
Vipi? Niko hapo nje na kusikia unalia, kuna tatizo? Mbona nakuongelesha hauongei? Kuna changamoto au unaumwa? Nikupeleke hospitali sasa hivi.
Yaani wewe umekaa umerelax kabisa, unaona raha tu kila siku, kula raha kula raha tu, si ndio? Hauna kumbukumbu na ukumbuki kitu chochote kile ambacho kilitokea mimi na wewe kabisa, ukumbuki, una huruma. Eti haujui kabisa, haujui, haujui kabisa, haujui, umesahau eti. Yaani mimi nikae nilizie kabisa kama mama, moyo wangu utulie kabisa kweli.
Sasa sio hivyo, unachokizungumzia nishakijua. Mimi mwenyewe naumia kama baba kumpoteza mwanangu, na si kwamba eti nimekaa tu hivyo kimya. Niko nafanya jitihada hadi leo za kumtafuta mwanangu. Unavyokuwa unaongea kama mimi kwamba sijui, siguswi na lolote kuhusu hilo swala, unakuwa kama unanikosea. Mbona hata mimi napambana tu jamani, eh? Namtafuta mtoto wangu, sio kwamba nimetulia.
Mwaka wa ngapi sasa? Hamna cha taarifa, hamna cha nini. Mpaka nilizungumzia hili swala mimi ndo naliongelea. Yani mpaka nishaanza kuamini maneno ya waliokuwa wanaambia majirani.
Sio hivyo mke wangu, unanikosea au ni wanafiki tu hawapendi maendeleo yangu? Yaani mimi ndo niweze kumtoa kafara mtoto wangu kweli?
Sasa nasemaje? Nasemaje? Yaani mimi sikubali. Nimekupatia mwezi mmoja unipe taarifa za mtoto wangu umefikia wapi. Mwaka wa 15 sasa, kila siku hivyo hivyo, kila siku tu hivyo hivyo.
Jamani, jamani, ili swala silipo kabisa mpaka kwenye sheria. Tulisha ripoti na polisi, na polisi wanafanyia uchunguzi hadi leo unasema wanatafuta na sisi tunatafuta. Sasa mimi nitakuwaje sasa mtu ambaye na taarifa hapo nisitoe taarifa? Unamaanisha kwamba mimi mtoto wangu sikuwa nampenda?
Bana, wananiita Afande Joel kwenye season yako pendwa kabisa ya Bampala. Yes, ikiwa ndo mara yako ya kwanza unatembelea ukurasa huu wa TityeTV, tafadhali jiunge nasi kwa kusubscribe kuwa unapata burudani zetu kila tunapokuwa tuna upload episode zetu. Jiunge nasi, hautojutia kabisa kuwa wa kwanza kupata episode zetu tunapokuwa tuna upload. Ukisha subscribe utakuwa unakuwa kwanza kabisa kupata season zetu. Bana, hii ni TityeTV, subscribe, usiache kusubscribe. Hii ni episode ya 11. Subscribe uwe unapata mwendelezo unaofuata wa 12 hadi na zingine na zingine zijazo. Bye bye.